Nyuma kabisa ya kanisa wakati ile ndoa inaendelea, na muda wote yule mwanamke alikuwa akilia. Mtandio wake ulitumika kuyafuta machozi yake. Hakuna alielewa kwa haraka kinachomliza yule mwanamke, na hakuna aliyemuuliza kwa wakati huo, maana kila mmoja alikuwa makini na kusikiliza ibada ya ndoa tu. Yule mwanamke alionekana kuwa na maumivu makubwa moyoni mwake. Alionekana kuwa ni mwanamke mtu mzima kutokana na sura yake. Mwili wake ulikuwa umesinyaa na kukosa nuru kabisa. Alionekana ni mwanamke mwenye matatizo. Watu wakaanza kujiuliza, sasa ni nani aliyemwalika kwenye sherehe ile na kwa nini aliye? Watu waliobahatika kumwona pale kanisani waliendelea kujiuliza. Katika watu waliomuona, mmojawapo alikuwa ni Diana, ila alishindwa kumuuliza kwa muda huo kinachomliza ni nini. Ila alikuwa akimwangalia kwa ukaribu sana na kuona jinsi anavyoumia moyo kadri matukio ya harusi yanavyoendelea. Pale mchungaji aliposema ndoa imefungwa, basi yule mdada alinama chini na kulia zaidi kwa kweli. Diana hakumuelewa. Ila muda kidogo simu ya Diana iliita. Kwa hiyo Diana alitoka nje kwenda kuongea na simu. Diana, nimekupigia wewe maana najua Amanda kumpata muda huu ni ngumu. Vipi kadi yangu, mbona sijapata? He, hujapata kadi? Ndiyo, sijapata kadi. Nakumbuka mara ya mwisho Amanda alisema nitaletewa kadi na wewe. Sijui imekuwaje sasa. Sikia, njoo ukumbini, halafu ule muda wa kuingia ndugu wa kikeni uje tuingie sote. Huo ujinga ndio nisiyoutaka Diana. Ndiyo maana nilichanga. Nataka nije ukumbini kwa muda wangu. Maswala ya kuja muda wa kuingia upande wa kikeni hapana kwa kweli. Kadi yangu iko wapi? Ngoja basi niangalie vizuri nitakupigia. Diana, unaongea kama ni kitu cha kawaida sana. Hebu fikiria, nishamwandaa mtu wangu kuwa na kuja naye. Halafu kweli tuje tuingie muda wa ndugu zenu kweli jamani? Hebu tumia akili na wewe. Sawa, nimekuelewa na samahani, ila ngoja nikuangalizie alafu nitakupigia. Fanya haraka basi Diana. Basi Diana alikata ile simu, kwani alielewa wazi kuwa kadi yake ni ile kadi iliyochukuliwa na Baraka, na hakuweza kumzuia sababu anampenda sana Baraka. Ila alichokuwa anawaza ni kuwa yule kuja kumlalamikia dada yake baada ya harusi. Na alivyo na mdomo huyu Latifa, mbona balaa. Sijui hawa marafiki wa Amanda naye aliwatolea wapi. Basi Diana aliamua kuzima simu kabisa, kwani hakutaka tena kuongea na watu waliokosa kadi kama Latifa. Kisha akarudi kanisani. Ila aliporudi ndio ulikuwa muda wa maharusi wanatoka. Kwa hiyo akaanza kumchungulia tena yule mwanamke aliyokuwa akilia kama atamuona tena. Muda wa kwenda ukumbini ulipofika, yule mwanamke alionekana tena miongoni mwa wageni, kwani mabasi yalipokuwa yapo tayari kubeba wageni na kuwapeleka ukumbini, yule mwanamke alipanda basi mojawapo pamoja na Diana. Diana naye alipanda na kuendelea kumfuatilia tu yule mwanamke, maana muda mwingi Alionekana akijiinamia. Hakuonekana mwenye furaha kabisa, na uchungu wake ulizidi pale mshereheshaji wanaposema wenye wivu ajinyonge. Ile kauli ilionekana kumuumiza sana, tena kupita maelezo ya kawaida. Hakuna aliyejua ni kwa nini anaumia. Ilikuwa ni sherehe ya Peter na Amanda. Wahudhuriaji walionekana wenye furaha sana. Mshereheshaji naye aliipamba ile sherehe kwa maneno ya kuvutia mno. Tena inaonyesha ni jinsi gani Mungu amepanga hawa watu wawe pamoja. Angalia nyuso zao zilivyokuwa na furaha jamani. Mshereheshaji akaendelea kusherehesha. Kama unajiamini kuwa huna kinyongo na hii sherehe, hebu piga makofi na vigelegele. Basi watu wote kwenye ukumbi wakashangilia sana kwa makofi, nderemo na vifijo. Mshereheshaji naye aliendelea kusema maneno ya kuvutia watu wote waliokuwepo ili washangilie. Raha ya sherehe ni kufurahi na kusherehekea, kula, kunywa kwa raha, kwa furaha. Kama kuna aliyenuna, nampa pole sana. Namwambia kuwa achukue kamba akajinyonge, maana ndoa tayari imeshafungwa. Basi wageni waalikwa waliendelea kushangilia sana na matukio mengine yakaendelea tu kama kawaida. Yule mwanamke mwenye huzuni alikaa nyuma kabisa na alionyesha kutopendezwa kabisa na maneno ya mshereheshaji, kwani kila mshereheshaji alipoongea aliinama chini na kujifuta machozi. Ila meza aliyokaa yule mama alikuwa amekaa na mwanadada mmoja tu ambaye ni Diana, na alikaa na yule mama maana alikuwa akimfuatilia sana toka kanisani na alitamani kujua kuwa na tatizo gani muda huu, na aliona ni bora tu amuulize, kwani una tatizo gani dada? Sina tatizo lolote. Muda wote uliokaa hapa nimekutazama sana, ulikuwa unalia tu, tatizo ni nini? Hapana, silii wala nini. Tatizo ni macho yangu huwa yanatoa machozi bila sababu. Basi Diana alimwangalia bila kummaliza, na alihisi tu kuwa yule mwanamke anamdanganya. Akamuuliza tena, samahani, hapa kwenye harusi wewe unafahamiana na nani, mwanamke au mwanamume? Wote nawafahamu. Basi Diana bado alibaki na maswali, kwani hakumuelewa kabisa huyu mwanamke. Kwanza hakuendana na sherehe, kwani hakuvaa nguo za sherehe ambazo wengi huvaa na kupendeza, ila yeye alikuwa kawaida sana na amejifunika mtandio tu. Basi Diana alitamani kujua mengi zaidi, ukizingatia Amanda ni dada yake. Wasiwasi wake ulikuwa ni kwa dada yake. Kwa nini alianza kuwa na hisia mbaya na yule mwanamke? Labda huenda si mtu mzuri kabisa kwa wanandoa wale. Basi muda kidogo yule mwanamke alionekana akitoa karatasi na peni akaandika maneno machache, kisha akakikunja na kukiweka kwenye kifua chake. Kisha akajifuta machozi na kuonekana kama mtu aliyesawa kabisa, wakati alikuwa na maumivu makali moyoni. Na Diana naye aliendelea kumfuatilia sana huyu mwanamke kwa kila kitu anachokifanya pale ukumbini. Cha kushangaza zaidi, yule mwanamke hakuonekana kula wala kunywa pale ukumbini. Walipomuuliza wampe vinywaji gani, alikataa na kumfanya Diana azidi kuuliza maswali mengi bila ya majibu. Muda kidogo bibi harusi, yaani Amanda, na mpambe wake aliyejulikana kwa jina la Mariam waliinuka. Inaonyesha walikuwa wakienda chooni.
Yule mwanamke naye aliinuka na kuelekea maeneo aliyokuwa ameelekea Amanda, na Diana naye aliinuka kumfuatilia yule mwanamke. Basi kufika kule chooni, yule mwanamke alimsogelea Amanda. Muda huo Mariam naye aliingia chooni. Alipomsogelea alimwambia, Amanda, mimi naitwa Rehema. Naomba upokee ujumbe wangu, na pia mumeo naye ausome ujumbe huu. Kisha akamkabidhi Amanda kile kikaratasi na kuondoka bila hata Amanda kumuuliza chochote wala kuongea naye jambo lolote. Amanda alionekana kuingiwa na hofu ya kusoma ujumbe ule ambao upo kwenye kile kikaratasi, badala yake akakiweka kifuani. Basi mpambe wake Amanda alitoka chooni na kumkuta Amanda kama ana mawazo fulani hivi, akamuuliza, upo sawa kweli Amanda? Nipo sawa ndiyo. Mbona furaha yako imekatika ghafla? Hapana, turudi ukumbini tu Mariam. Huingii tena chooni? Mbona nilishaingia nikatoka kabla yako? Turudi tu ukumbini. Basi wakatoka na kuelekea ukumbini, ila Amanda alionekana kuangalia sana kule ukumbini kama kuna mahali atamuona yule mwanamke, ila hakumuona wala nini, na hakumwambia Mariam kuhusu ule ujumbe alioachiwa na yule mwanamke aliyejitambulisha kwa jina la Rehema, na hakujua pia ujumbe unahusu nini, maana aliogopa kuufungua. Basi Diana naye aliendelea kumfuatilia yule mwanamke hadi nje. Yule mwanamke akaonekana akitembea kwa haraka, ingawa Diana alimkimbilia, lakini Diana hakumfikia, kwani mbele yake yule mwanamke alionekana kusimamisha pikipiki, akapanda na kuondoka eneo la tukio. Diana alijiuliza maswali kuhusu kile kikaratasi ambacho alichomuona nacho wakati akimpa dada yake. Diana alitamani kujua ni ujumbe gani ule, na alisubiri kwanza sherehe iishe ndiyo amuulize. Basi sherehe ikaendelea kama kawaida, ila Amanda hakuwa na furaha kabisa kama aliyokuwa nayo mwanzo. Hata mumewe Peter aliona ile tofauti na kumuuliza, tatizo nini mke wangu, mbona umebadilika ghafla? Hapana, nitakwambia tukitoka hapa ukumbini. Unanitisha ujue. Hapana, usiwe na shaka mume wangu. Basi muda wa kucheza ulifika na watu waliinuka na kucheza na kubadilishana mawazo na maharusi na watu mbalimbali. Diana naye alitumia muda huo kumvuta dada yake pembeni ili aweze kumuuliza, dada, yule mwanamke alikupa nini pale nje ya choo? Kwani na wewe ulimuona? Ndiyo, nilikuwa namfuatilia. Kuna kikaratasi amenipa, yaani naogopa hata kukifungua na kukisoma. Kwa kweli naogopa sana. Dada, tulia kwanza. Inawezekana kuna jambo la maana tunatakiwa kulijua. Basi Amanda alitoa kile kikaratasi na kumpa mdogo wake ambaye alikifungua na kukisoma. Karatasi ile ilikuwa imeandikwa kwa maneno machache sana, tena kwa herufi kubwa. Basi Diana alimsomea dada yake Amanda ile karatasi aliyopewa na yule mwanamke, na ndani yake ilikuwa imeandikwa maneno haya: Kabla sijakwambia, hii karatasi aliyopewa bibi harusi Amanda na yule mwanamke aliyokuwa akilia imeandikwa nini? Na kuomba tu kama huja subscribe, bonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini ili uniunge mkono chaneli yangu izidi kukua zaidi. Naomba kama huja subscribe, naomba subscribe. Na tukutane tena katika sehemu yetu ya pili ili uweze kujua kwa nini yule mwanamke alikuwa analia. Je, karatasi aliyopewa Amanda ndani yake imeandikwa nini? Na kwa nini apewe yeye siku ya harusi yake? Naomba usikose sehemu ya pili. Pia naomba usisahau kulike na kucomment hapo chini na unaambie simulizi hii unaionaje. Asante sana. Wako msimulizi Yusra Said Salum.